Nianze na shukrani za dhati kwa IGP Sirro. Umelitumikia jeshi la polisi kwa muda wote ambao umelitumikia. Umefanya pale Mungu alipokujalia, umelisogeza jeshi la polisi. Tumeshuhudia mengi ya maendeleo ndani ya uongozi wako, lakini jinsi dunia inavyokwenda, mabadiliko lazima. Kwa hiyo imenipendeza kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa vikosi vya ulinzi kufanya mabadiliko kidogo ndani ya jeshi la polisi, na pengine baadaye yatafuatiliwa na mabadiliko makubwa, lakini tumeanza hapa. Ni pamoja na kukushukuru, ni kupongeze kwamba sasa tumekupanga ukatusaidie pale Zimbabwe, nchi ambayo utakuwa huko nyumbani, huko mbali na nyumbani, lakini sera zao na zetu zinafanana, ni ndugu zetu, wanahitaji mtu aina yako. Kwa hiyo nikutakie kila laheri katika kazi yako. Lakini nimpongeze pia IGP Wambura, na kupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya ndani ya jeshi la polisi muda wote, lakini kwa kupata imani hii ya kukukabidhi chombo hiki cha polisi kwamba sasa wewe ndio IGP na ndio mkuu wa jeshi la polisi. Nachotegemea kutoka kwako ni kuona mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi, ni kuona ufanisi ndani ya jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao unaimarika ndani ya jeshi la polisi. Nitakwenda kuyaongea baadaye, lakini nakupongeza kwa kazi nzuri na nakushukuru ulioifanya nyuma, kama mwanajeshi la polisi, kama DCI, na nakupongeza kwa wadhifa huu mpya ambao umepata leo.